Saleh Masudi, hongera kwa mchezo siku ya leo. Moja kati ya wachezaji ambao mmepambana kwa wastani mkubwa siku ya leo. Hongera cha kwanza.
Asante sana, shukrani.
Moja kati ya ugumu wa mchezo ambao wewe ni mchezaji ambaye umecheza kipindi kigumu na muda ambao timu haijapata matokeo. Ugumu wa mchezo ulikuwa wapi?
Ugumu ulikuwa mchezo bwana, asikwambie mtu, ugumu wa mchezo ni matokeo. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Ni rahisi kupata matokeo. Na nashukuru Mungu tumejipanga kwa mechi nyingine tutapata matokeo. Yeah.
Ulikuwa kwenye kiwango bora sana Saleh Masudi. Nini ilikuwa siri ya mchezo siku ya leo?
Da,
Siri ya kiwango chako siku ya leo.
sina kiwango changu mimi nilikusudia nioneshe, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Hakuna kudanganya, mpira ucheze chumbani. Pale ndo unapoonesha, unaonesha uwezo wako. Na pia leo sijaamka vizuri. Leo nimejisikia kama mzito mzito hivi. Sikukimbia, sijakimbia vizuri. Yeah.
Kabla ya mechi leo, nini mlikuwa mnajifikiria akilini mwenu kuelekea mchezo huu mkizingatia Azam ni timu kubwa kwenu?
Tufikiria kwa mechi yetu ya leo, da, pointi 3.
Pointi 3.
Kwa sababu timu yetu ipo katika mazingira mabaya. Yeah.
Haikuwatisha kulingana na ukubwa wao na wachezaji walionao?
Ah, no, hakuna. Kawaida tu. Kawaida sana.
Azam FC.
Kwao tumedraw nao hapa nyumbani, sio kweli. Na tumeweka lengo hilo. Tumewambia nyumbani mmetudhulumu, nyumbani hapa mjitoka. Ndio wale wale Mungu katusaidia tumepata goli moja ile. Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Tuna furaha sana watu wa Mwanza hapa.
Kuelekea mechi ya kwanza umesema mlitoa sare, lakini kucheza mechi ile iliwapa namna ya kwamba kujua kwamba mechi ya nyumbani inakuja kupata matokeo dhidi ya Azam FC.
Yeah, tena sana. Kwa sababu timu yao tumeiona pamoja na timu yao nzuri, lakini pia wana madhaifu yao. Yeah.
Ugumu wa Azam FC, kipindi dakika zote ulizocheza Saleh Masudi ulikuwa wapi hasa? Najua umeziona.
Ugumu wa Azam FC bwana. Kuna watu watatu mimi ndio walikuwa wananiumiza kichwa katika ile timu.
Kina nani?
Nado, Toto na Sila. Hao ndio wachezaji wao wakubwa sana wanaotegemea Azam FC.
Uliweza vipi kuwakabili?
Ya, si umeona tumewakabidi. Ya, one Toto kapiga shuti, hajapiga tu shuti, Sila hajapiga kichwa, Nado hamna kitu.
Zungumzia goli lako lile ambalo ulitoka katikati ukaenda kufunga, ile ilikuwaje katika moment ile? Ilikuwa ni ulifanya madhambi kweli ama
Yale sio mazambi. Sasa siku moja kwa sababu beki alinipitia mbele, mimi nimemkwepa akapita akaanguka, mimi nikaondoka.
uliona nafasi wakati unaondoka, uliona kabisa unaweza kufika na kwenda kuscore wakati unaondoka una mpira pale katikati?
Ya, naona, ya, kwa sababu na spidi, kwa sababu beki yoyote ukiwa na spidi utamsumbua tu. Utamsumbua tu. Yeah.
Shukrani.
Asante.
It was a hard game. You know, Azam, they have quality players, you understand. But we have prepared for all the top 3 teams. We have really prepared. In fact, we are preparing for all the teams. So we knew we were going to beat them today.
Before the game, you were expected to get that result.
Yes, yes, yes. Because the whole week we have been training very hard for them. So we knew we were going to beat them.
It is another trophy for you for the man of the match.
Yes.
How can you explain about it?
Yeah, I wish, I think I thank God for it. And I thank all the supporters and those who choose the man of the match. I think they have seen my effort and I need to do more than this one.
You dedicate this for whom?
You see?
You dedicate this trophy for who?
For all the players, my technical team, the bosses, I dedicate for all Pamba Jiji and the Mwanza fans. The Mwanza.
How was difficult of this match in both 90 minutes you played? Where were the difficult?
Yeah. Yeah, they have quality players, as I'm telling you. Some of their players play national team. But through, we knew if we give them spaces, they can hurt us. So always we try to block their passing lanes. So that's made the game very compact for us.
So this is wake up call for Pamba Jiji that they don't want to drop in the Premier League.
No, no, no. We are not going to drop. We are not going to drop.
Yes.
Pamba Jiji is going to live forever. We are going to survive, my friend.
How about the bonus of the from the management?
From the management.
Yeah, 30 million, is a big money now. We hope to do more. Maybe the next match they are going to increase it. So we too, we want to take their money. So when they promise, we are going to win the match.
May I touch your trophy?
Yeah, yeah, it's yeah.
And I want to take a picture with that.
Yeah. A picture of, okay.
Yeah. Oh, this nipige hapa. This is very.
Yeah. Yeah.
How much you get through to get this trophy from the NBC?
I don't think there is money because the first one I never received any money. So Yeah, this,
You get a trophy.
It's an appreciation.
It is nice.
yes. And I think NBC, they are really doing a very good job. Yeah.
You wish to get more than this?
Yeah, yes. I wish to get more 3 points than this. But when I get the 3 points and I get this, hallelujah, that's it. Bless God.
Thank you, thank you.
Thank you. Thank you.